Amu TV, the stories behind the scenes.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أيها المسلمون الصائمون، ها نحن نعيش الجمعة الأخيرة من رمضان. هذا الضيف ما أسرع ما جاء وما أسرع ما رحل. أيامه ولياليه تمضي بسرعة وكأنها لحظات، فمن أحسن فيه فليحمد الله، ومن قصر فليستدرك ما بقي. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد. رمضان عباد الله ليس محطة عابرة، بل مدرسة إيمانية نتعلم فيها الصبر وضبط النفس ومجاهدة الهوى وكثرة الطاعات. فالسؤال الذي ينبغي أن نسأله لأنفسنا: هل سنودع رمضان ونودع معه الصلاة في الجماعة؟ هل سنودع رمضان ونودع معه الصلاة في الجماعة وقراءة القرآن والتقرب إلى الله بأنواع القربات؟ ولنختتم صومنا بزكاة الفطر، فلقد أمرنا الرسول عليه الصلاة والسلام بها لمصلحتنا أولا ولمصلحة الفقراء والمساكين ثانيا. وفقني الله وإياكم لما يحبه ويرضاه، واستغفر الله العظيم لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. Juma hili la leo upo uwezekano mkubwa kwamba ndiyo juma la mwisho la Ramadhani, na sisi tuna ada juma hili tumelipa aina maalum, amkuliwa Jumatul Widaa. Widaa maana yake ni kuaga ama kushindikiza. Ni juma la kuaga ama ni juma la kushindikiza, yani kushindikiza mwezi wa Ramadhani. Kuaga yategemea umuagao, kila mmoja una mawago yake. Kuna wengine hawaoni raha kuagwa ila kwa zigoma na tarumbeta na kadhalika. Wengine wapenda kuagwa kwa sampuli nyingi. Kila mmoja una sampuli ya maago ambayo ayapenda na ufurahikia. Kiwa kumfanyia hayo utaona huyamuaga bado. Na Ramadhani je, tuiwage iye ndio iridhike kwamba nimeagwa? La kwanza kabisa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuafikia tukaiwahi hii Ramadhani. Sababu tutakumbuka kuna watu kadha wa kadha ambao walikuwa watarajia na wao wataiwahi Ramadhani ya mwaka huu, lakini hawakuiwahi. Wengine wameiwahi hawakuweza kufunga, yani kwa sababu mbalimbali. Kwa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba ametuafikia tukaiwahi na tukaweza kufanya yale ambayo takikanwa kutendwa katika mwezi wa Ramadhani. La pili jambo, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, Kutusikizisha katika Ramadhani ni kumuomba atutakabalie. Yasiri uliyofanya ni kazi ya utofu, tumeteka mai kwa kitasi tukitia birika mbovu. Hilo ni muhimu sana, kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutakabalie. Na Mwenyezi Mungu alituambia innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hutakabal, kupokea amali za waja wake zikitokana na watu ambao ni muttaqin, wenye kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La tatu katika kuiwaga Ramadhani yatakikana alistighfaru min at-taqsir, kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa punguani yoyote ambayo tumeweza kuifanya, pengine hata hatukumbuki kamwe, hatuhisi tulifanya lipi, lakini kuna mambo, hakuna binadamu kamili, hata ukijitahidi sampuli gani, hasa kwa wakati huu tulionao, fitna zimekuwa ni nyingi sana za kumtoa mtu katika malengo yake na shabaha zake ambazo ameziweka, amezipanga kuzifanya. Kwa hiyo hilo ni moja ambalo takikana, alistighfaru min at-taqsir, kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa punguani yoyote ambayo imetokea katika Ramadhani hii kutokana na sisi. Na lingine kadhalika ni al-azmu ala al-istimrari baada Ramadhani, mtu aazimie azma ya kikweli kweli kwamba ataendelea na yale aliyoyazoea Ramadhani baada ya Ramadhani. Isiwe Ramadhani ni transit, ni mahala pamepita basi imekwisha mambo yake, imezie imeondoka na mambo yake yote imeondoka. La, Ramadhani na iondoke katika mii yetu, lakini isalie katika nyoyo zetu. Hapo tu tutakuwa tumeiaga Ramadhani kwa namna takikani wao. Iondoke ende zake kama kawaida yake kila mwaka katika mii, hakuna tena mpaka mwakani, lakini athari za Ramadhani zibakie katika nyoyo zetu. Hiki ni kifungu muhimu sana. Ikiwa itaondoka na athari zake zote zifuate mai, hiyo ni dalili kwamba hatukuafikiwa katika Ramadhani yetu, kwa sababu jumla ya alama za kwamba mtu ameafikiwa katika lile jambo alilofanya la kheri ni kwamba amefuatiza kheri baada ya ule musimu. Sisi walipokuwa vijana walikiambiwa Maka watu wakenda, kuna nyayo mbili, kuna unyayo wa mtumi na unyayo wa shaitani. Ni hikaya za vijana, lakini tulikiambiwa hii yao. Sasa ule umuonao akirudi kutoka hija amekuwa mzuri zaidi kuliko aliokuwa, basi yuwa ule ameliwata, yani amekanyaga unyao wa mtumi sasa. Ikiwa umemuona aliporudi amekuwa zaidi uovu kuliko aliyokuwa kabla hayenda, huyo ni dalili kwamba ameliwata unyao wa shaitani. Ni maneno ya watoto, hii yana hikma ndani yake. Ina maana kwamba mtu ikiwa amefanya jambo la kheri, baada ya kumalizika ule muda ule jambo la kheri, hufuatia kheri nyingine, hubakiwa nazo zile tatuko na yale ya katika kheri aliozizoea katika Ramadhani. Tumeizoeza mambo mengi mazuri. Walikuwa hatusomi Qur'ani, tumesoma alhamdulillah kadri tuliowafikiwa. Tulikuwa hatuna mazoea ya kutoa toa, tumeizoeza tumetoa. Tulikuwa hatuna mambo ya kuswali usiku, tumeswali alhamdulillah. Sasa takikana haya mazuri ambayo tumeyazoea kuwe kuna istimraria, yataendelea baada ya Ramadhani, yapokuwa si kwa kiwango kilichokuwa Ramadhani, lakini tusiawate 100 kwa 100, tukarudia pale pale, itakuwa ni zero work, haina natija yoyote, haikubakia natija yoyote. Kwa hiyo Ramadhani si musimu wa kupita, ni musimu wa kufundisha watu na kuwarakibisha na kuwatia mazoea ya kufanya mazuri na kuwata yasiyokuwa mazuri. Kuna maovu kadha wa kadha watu walikuwa wameyazoea, ndio mwaka mzima wamekuwa nayo, Ramadhani wameafikiwa wakayawata. Sasa itakuwa ni upumbavu ikiwa waiwa yambo ni ovu, nimeliwata Ramadhani, kisa mzinga ukilia, kesho ni Idi, wenyewe hamkuwa ihya, kurudia pale pale kwenye ngozi mbambe, hiyo itakuwa ni upumbavu. Mwezi mzima wewe hukusaga, hukutafuna, hukufanya lolote katika hayo walikuwa huwezi kuyakosa, kisa mwezi ukimalizika urudie pale pale, hiyo ni kazi ya utofu.
Hai, hukufaidika kwa chochote. Na mimi nimewahi kumshuhudia mtu mmoja yuzi yuzi tu, alikuwa ada yake yeye ni hamali, saa 5 ikiingia hafanyi kazi tena, 5 ya mchana si ya usiku, kushukia pale Milano, sababu kula Milano sisi pale kwenye boti za marungi huegesha saa 5 kwenda pale, atoka mpaka ngoja boti, na hapo ibure tanunua, lakini nataka kuhakikisha yani kwamba atayanunua mapema kabla asiyachelewa, yakapigwa na upepo yakafa kipepo ama akawaie. Kia alhamdulillah, kabla ya Ramadhani nimemuona amewata, hakupekwa rihabu, hakufanyiwa counseling yoyote, ye mwenyewe tule hali aliyosikilia akiangalia, mimi si wa kusaga tena. Sasa usingoje ushindwe kusaga, wata bado waweza na wataka kusaga. Hiyo ndio utakuwa umepambana na moyo wako, na ndio lengo la Ramadhani, kumfundisha mtu kuwa na subra na kuweza kuchallenge hawa ya nafsi yake ambayo unayo. Na lingine katika masala ya kuaga Ramadhani ni zakatul fitri. Zakatul fitri, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofaradhiwa somo ya Ramadhan mwaka wa pili baada ya hijra, alifaradhia na yeye zakatul fitri, na akaeleza lengo lake zakatul fitri ni jambo gani? Mambo mawili tu, tuhratan lisaimi wa tu'matan lilmasakin. Mambo mawili ndio malengo ya zakatul fitri. La kwanza, tuhratan lisaimi, kumtakasia ule aliofunga ile saumu yake. Kama tuliona, hakuna mwanadamu ambao ni mkamilifu aweza asitee mahala, asifanye makosa, kusitokee punguani. Kwa hiyo ile zakatul fitri ni kuitwahirisha, kuitakasa ile saumu yako. Yani wewe mwenye kutoa zakatul fitri ndiye utakaye kupata faida kwanza kabla hayapata ule uliompa. Pili, wa tuhratun lisaimi wa tu'ma lilmasakin, ni kuwapa nao chakula, riziki wale ambao kwamba wasoweza kumiliki riziki yao, baada yao maskini maisha yao siku zote wategemea kupoa, wategemea kusaidiwa. Kwa hiyo hawa nao kama sura ambao waliofunga pamoja na waliofunga wote wengine, yatakikana ni katika haki zao na wao siku ya Idi majumbani mwao kufuke moshi kama nyumba nyingine, bila ya kuzunguka kijumba hodi panami mtimizia mepungukiwa. Hayo ndio malengo mawili ya zakatul fitri, tuhratun lisaimi wa tu'matun lilmasakin, kumtahirishia alofunga somu yake na kuwapa chakula wale ambao ni maskini kwa mnasaba maalum wa ile Eid. Kwa ajili hiyo utakuta Mtume sama aliweka mpaka, ukitusa hapa utakuwa wakati wa zakatul fitri umekwisha. Kuanda ni muda mrefu. Kwa madhhabi ya Shafi, Ramadhani kisa kuandama waweza kutoa zakatul fitri, lakini kumalizika watu wote wafikiana mwisho wake, mwisho wa zakatul fitri kutoa ni kabla ya watu wasiyashuka Eid. Wakishuka Eid wakati wako umezie, na lazima ulipe, kama kulipa swala kadha utoe maadamu uwezo unao. Na maelezo yajulikana ni watu gani wanaopaswa kutoa zakatul fitri, si waliofunga tu, hata vijana watoto. Ikiwa mzazi wao una nafasi ya kuweza kuwatolea, ni wajibu awatolee. Hata aliokuwa ni muwe mwezi mzima hakufunga, maadam uko hai ni wajibu atolewe, atoe ama atolee zakatul fitri. Kila mmoja katika Waislamu amezoeza kutamalaki haja zake zote za usiku wa kuamkia Idi na mtana wa Idi. Si lazima uwe tajiri, si kama zaka kwamba mpaka uwe na nisabu kiwango, hapana. Siku ile itaangaliwa, ile siku kesho ni Idi, usiku wake umetamalaki haja zako za usiku wa Idi na mtana wa Idi mpaka magharibi, umeweza kukamilisha, basi ukiwa na cha zaidi, zakatul fitri zimekupasa, zakatul fitri zimekupasa. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi nyingine alinena, aghnuhum an dhulli suali fi hadha al-yawm, wakuasisheni, yani wafanyeni watosheke wani hao maskini, wale maskini wafanyeni watosheke, an dhulli sual, na udhalilifu wa kuomba. Kuomba kwa sozowea ni udhalilifu. Mtu atakhitari aketi na nyota na amemai kutwaa, lakini hawezi kwenda kumwambia mtu panami.
Hawa ni watu wako na Mwenyezi Mungu aliwataja kwenye Qur'ani Subhanahu wa Ta'ala, la yasaluna nnasa ilhafan yahsabuhumul jahilu aghniya min at-ta'affuf. Si idadi toto ya watu hawa, wako watu waishi na jamii, lakini Mwenyezi Mungu alivyoeleza, yahsabuhumul jahilu aghniya min at-ta'affuf, asowa yua hali zao, asowafahamu hali zao, wadhania kwamba aghniya, yani wameikwasia, wametosheka. Kwa ajili gani? Minataafufi, kwa kule kuitunga kwao, yani hawasubutu kumwambia mtu panami, hahujera hata kumwangalia mtu, na pengine kimwangalia atanisoma mato aone kwamba mimi humwambia panami. Kumwangalia wengine hawezi kumwangalia mtu mwenye kitu, uona kimwangalia atatukulia labda mimi ndio humwambia panami, hayanyosha mkono yeye. Kule kumwangalia pia una hadhari, sikamwangalia ule akaona ule sile kunaangalia ule kunaambia panami, hakuweza kunena. Bapo watu hawa ndio watu zaidi wa kuzengewa. Ama wale ambao wenyewe wameitoleza wazi, ni haki yao wapoe, madam waamini kwamba ni wahitaji wala hawana mambo mengine yasiokuwa na maana, ni haki yao wapoe. Lakini wako hawa wamezostamana, hawa wasiojulikana, ambao kila mmoja akimuona muona nyange na kanzu yake mzuri na kofia yake maridadi, kwa ule hana shida, utapita nimpe simpe, afadhali kamzengea mwingine, pengine ule ndiye aula zaidi kuliko huyo mwingine utakaola kumtia. Hawa ni muhimu sana tuwatie akilini na tuwazingatie wakati wa zakatul fitri, ni muhimu, ndio wakusudiwa wakubwa hawa. Mwenyezi Mungu atuwafikie Subhanahu wa Ta'ala, atuwafikie tumalize mwezi wetu kwa uzuri na nini. Kuna kitu kimoja cha mwisho, nukta ya mwisho katika zakatul fitri, kuna misimamo miwili, na hili limekuwa kama kiriba goji goji kiriba, kila mwaka sharti ndio lirudie. Kuna msimamo uonao kwamba zakatul fitri lazima iwe ni chakula. Wako watu namna hiyo, na hawa huona kwamba ukiwa hukutoa chakula huyatoa zakatul fitri. Wako na msimamo waonao kwamba hapana, si lazima iwe ni chakula, lengo ni kuangaliwa maslaha ya wenye kupoa. Kuna kitu amkuliwa maqasidu sharia, makusudio ama malengo ya sharia katika ahkami zake. Zakatul fitri lengo lake Mtume alieleza, ighnuhum an dhulli suali fi hadha alyawm, wakwasisheni hawa wenye kupoa, wafanyeni watosheke, wasiwe na udhalilifu wa kuomba siku hii. Sasa tategemea lipi litakalokuwa bora kwa mwenye kupoa. Ikiwa leo utakao kumpa uko mahala mwituni, porini huko, hata mpe alifu mbili tatu, hawezi kununua chochote porini, ule aula kwake yeye ni kumpa kula, ni kumpa kula siku ile ya Idi, naye apumzike, kuzengia karawe na nini kama hayawani, apumzike, ule ni kumpa kula. Lakini ikiwa umpao ni mtu aishi kwenye kijiji, kwenye mui mathalan, kila kitu kipo chapatikana, mahitaji yake tofauti tofauti, ule aula ni kumpa mapesa, kwa sababu ye mwenyewe atakuwa ayua atanunua nini, nimepungukiwa na nini, nataka kitu gani. Kwa hivyo shabaha kubwa ya zakatul fitri ni kumkwasisha ule mwenye kupoa. Na Mtume swalla salam alitaya zitu zine tu wakati wake, alitaya atamar washair wazabib walaqat, tende, shair. Shair ni aina ya nafaka ilikuwa iko ikitumika, zabibu na maziwa ya kugandishwa, maziwa ya kukaushwa. Walikuwa na utaalamu wao kukausha maziwa, wakiyafanya kama maziwa ya unga ili yaketi kwa muda mrefu. Hizi ndizo zitu ambazo Mtume alizitaya, lakini huwezi kuona kwenye kitabu chochote cha fiqhi kuanzia Risala mpaka Minhaji kwambiao toa tende, toa zabibu, toa maziwa ya unga, toa shai, hakuna. Na Mtume alitaya hizo. Kwa nini siweko? Kwa nini siweko? Wanazuoni waliangalia maslaha ya wenye kupoa. Lau hapa ya mtu kakakupa wewe gunia la shair, utalifanya hata mwenye kununua utompata kwenye kumliza, na kupe sanduku la zabibu utazifanya iye. Kwa hiyo wanazuoni wakatukua kwamba hapa tunene tuweke kaida min ghalibi quti albalad, Aghlabi ya chakula kiliwacho pale mwini. Hizi ni zakula zalokuwa wakati wa Mtume sasa ndio zakula aghlabi ziliwazo pale Madina. Toa ni senti, basi wengi hawangalitoa, si kwa sababu hawataki kutoa, kwa sababu hawana senti. Wakati ule watu walikiishi kwa barter trade, mali kwa mali, nipa hiki nikupe hiki, hununua kwa kubadilishana bidhaa. Senti kwa kitu adimu mno. Walikuweko wawili watatu ambao wana senti, lakini aghlabi watu hata kuziona walikuwa, Waarabu walikuwa hawaisi namba zaidi ya alifu, ndio namba kubwa kwao ni alifu, sababu senti adimu, hakuna senti. Kwa hiyo Mtume sababu kwa hikima yake na ilhamu ya Mwenyezi Mungu akiwaambia hawa toani dirhamu moja tu, hawatoto wengi wao, manake hiyo dirhamu licha kuwa unayo, pengine mtu imepita mwezi hayaiona sura za dirhamu hayaiona. Kwa hikma hiyo ndio Mtume salama akawaambia toani chakula, chakula kila mmoja takuwa unacho nyumbani, unayo akiba, tampa mwenzani wake chakula, utaka kumpa na yeye atakwenda kubadilisha kwa chakula kingine, mambo yatakwenda mle. Sasa ya wakati tulionao kumkusanyia mtu zakula huwa huyamfanyia ile yani haja yake kisawasawa. Kwa hiyo kutoa pesa ni rai ipo. Imam Abu Hanifa uko kwenye msimamo hono kwamba ni jambo hufaa kutoa senti kwenye zakatul fitri, ni jambo hufaa. Umar bin Abdul Aziz na tabiina kadha wa kadha walionena kwamba hapa cha kuzingatiwa ni maslaha ya mwenye kupoa. Jambo la kusikitisha ni kwamba watu waonao kwamba hapana lazima chakula, lazima chakula, hawana ushujaa wa kuwaambia wale waambiao kwamba kuna na rai nyingine inenao sampuli kadhaa. Ono si uaminifu wa elimu. Wewe yua kwamba kuna na rai nyingine ya kutegemewa yaweza kufuatwa na si dhambi ukifuata. Kwa nini usiwaambie watu wataka mrengo wako uwe ndio mrengo wa kuandama sana? Hiyo si ikhlasi katika. Waambie mimi msimamo wangu naona lazima kuwe ni chakula, lakini kuna na msimamo mwingine unenao ni kuangalia maslaha ya mwenye kupoa na senti pia ufaa. Kisha mwenye ataamua tatoa noti ama tatoa chochote kingine, lakini kuwafumba mako, ni hii tu, kiwa hukutoa chakula huyatoa, si sawa. Licha kwamba kuna ndia na fatwa hubadilika kulingana na wakati. Aqulu hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wal barrul karim.
Amu TV, the stories behind the scenes.